Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Hamida Abubakar. Taarifa yetu kuu usiku huu. Rais wa Kenya William Ruto amrisha polisi kuwapiga risasi miguuni wahalifu wanaovamia mali ya watu kwenye maandamano. Je, hatua hii inakinzana na sheria za polisi? Karibu. Rais wa Kenya William Ruto amevunja kimya chake kuhusiana na ghasia zilizoshuhudiwa katika majimbo 17 Jumatatu ya Julai 7 ambapo watu 31 waliuawa katika makabiliano kati ya makundi ya vijana na polisi. Katika hotuba yake mapema leo, Ruto ametangaza vita vikali dhidi ya wenye kupanga na kutekeleza ghasia hizo, akiapa kwamba kamwe hatokubali tena uharibifu wa mali ya wafanyabiashara na wahuni waliolipwa kusababisha ghasia. Rais Ruto amewafokea wale aliowataja kama wafadhili wa ghasia hasa zilizolenga vituo vya polisi na afisi nyinginezo za umma, jambo ambalo analifananisha na vita dhidi ya taifa la Kenya. Kufuatia maandamano yaliyoandaliwa katika muda wa wiki tatu, wafanyabiashara wameendelea kukadiria hasara kubwa ya mabilioni ya pesa. Na sasa Rais Ruto ana ujumbe huu kwa polisi wakati wa maandamano.
Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Kwa mujibu wa ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya, watu 37 watafunguliwa mashtaka ya ugaidi kwa kosa la kuvamia stesheni za polisi katika kaunti za Kiambu na Machakos. 25 kati yao wanatuhumiwa kwa uvamizi na uharibifu wa majengo na mali kutokana na matukio kadhaa ya vituo vya polisi kulengwa na makundi ya vijana. Rais Ruto anasisitiza kwamba asasi za kiusalama zimepewa mamlaka ya kuzuia na kukabiliana na jaribio lolote lingine la aina hiyo.
Mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Ala, hii ni Kenya ya demokrasia.
Watoto ni miongoni mwa watu waliofariki kutokana na maandamano. Mmoja wao ni Bridget Njoki Wainaina, msichana mwenye umri wa miaka 12 aliyepatwa na risasi akiwa nyumbani eneo la Ndumberi viungani mwa jiji la Nairobi wakati wa maandamano siku ya Jumatatu. Kifo cha Bridget kimewaghadhabisha wengi na kuzua maandamano mapya katika eneo hilo. Shirika la kuwashughulikia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limeelezea masikitiko makubwa kutokana na watoto kuathirika pakubwa katika maandamano ambayo yameshuhudiwa Kenya tangu mwezi Juni. Msemaji wa UNICEF Deepa Pandian, ambaye ametia saini taarifa hiyo yenye risala za rambirambi kwa familia ya Njoki, amesema na namnukuu, "Tumesikitishwa pia na hatua ya kuwakamata watoto wakati wa maandamano. Kuwazuia kunapaswa kuwa hatua ya mwisho kama ilivyonakiliwa kwenye kanuni za kimataifa zinazozingatia haki za watoto. Watoto waliokamatwa wanapaswa kupata uwakilishi wa kisheria, kuwasiliana na wazazi na kuzuiliwa katika eneo tofauti na watu wazima." Mwisho wa nukuu. Kwa sasa hali ya utulivu imerejea katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, viongozi wakiomba kuwepo na mazungumzo ya kutatua wanachokilalamikia vijana. Lakini tamko la Ruto kuhusu polisi linamaanisha nini? Kufuatia hilo, tunaungana na George Musamali ambaye ni mchambuzi wa usalama anayejiunga nasi mubashara kutoka jijini Nairobi. Musamali, karibu sana. Umechukuliaje amri ya Rais Ruto kwa polisi kuwapiga risasi wale wanaoharibu mali wakati wa maandamano?
Kwa kweli amri ya rais kuwapiga risasi wakati watu wanaharibu mali wakati ya maandamano, hatuwezi sema ni kinyume cha sheria, lakini hiyo ndio huwa hatua ya mwisho ambayo inafaa kuchukuliwa na vitengo vya usalama wakati wanakabiliana na waandamanaji. Na hatukutarajia kwamba amri kama hii ambayo iko wazi katika vitabu vya polisi inaweza kutolewa na kiongozi wa kisiasa, bali ni afisa binafsi ambaye anasimamia maafisa ambao wako katika wanakabiliana na waandamanaji ambaye anatakana aone kwamba imefikia kiwango ambapo hivi sasa mbinu zingine zote hazijavua dafu, bali sasa tujaribu kutumia risasi ili kuweza kupunguza madhara ambayo yanatekelezwa na hawa waandamanaji.
Naam, sasa amri hii iliyotolewa na rais haiwezi kuweka waandamanaji katika hali nzito na ngumu?
Kwa kweli nimeweka waandamanaji katika hali zito na ngumu, manake ukiangalia kipenge cha 37 cha sheria za Kenya zinaruhusu Wakenya kuwa na kufanya maandamano ambayo ni maandamano ya amani. Lakini hivi sasa kwamba serikali ni kana kwamba imepiga marufuku maandamano na inakiuka katiba kwa kuweka vikwazo dhidi ya waandamanaji ilhali sheria inawaruhusu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linatatanisha na litaweka wananchi katika hali ngumu ya kisiasa.
Naam, sasa polisi wanaweza kupiga risasi waandamanaji katika hali gani kisheria, Musamali?
Kwa kweli kuna hatua kadha wa kadha ambazo zinaruhusiwa afisa wa polisi kumpiga mwandamanaji risasi, na kwamba ni wakati mbinu zingine zozote ambazo zimewekwa kukabiliana na wao zimeshindika ama zimeshindwa kuweza kukabili ama kudhibiti hali iliyoko. Na manake kwanza ni lazima tutumie ushawishi kuweza kuzungumza na waandamanaji kwamba waondoke na kwamba maandamano hivi sasa yametangazwa kuwa haramu. Hatua ya pili ni kutumia fimbo. Ikiwa haitawezekana, basi tunaweza tumia vitoa machozi, na ikiwa hali itakuwa imeharibika ama imezorora zaidi, basi ndiye komanda ambaye yuko na maafisa katika eneo hilo anaruhusiwa kutoa amri risasi kutumika, lakini kwa amri ya komanda ambaye yuko, manake lazima kuwe na uwajibikaji wakati risasi halisi zinatumika dhidi ya waandamanaji.
Bila shaka hatua hii inajiri maana tumeshuhudia mali ya umma ikiweza kuharibiwa. Sasa serikali inaweza vipi kulinda mali na maisha na vile vile kulinda haki za waandamanaji?
Kwa kweli tatizo ambalo tumelishuhudia ni kwamba mara kwa mara wakati wananchi wa Kenya wanaitisha maandamano, serikali hutangaza yale maandamano kuwa haramu, na hili ndilo jambo ambalo limeleta hali ya mshike mshike baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Manake sheria iwazi ya kwamba maafisa wa polisi wafaa wawape usalama waandamanaji, ilmradi tu hayo maandamano yawe na usalama. Lakini hali ya kwamba ile pindi tu ambapo wale ambao wanapanga maandamano wanayatangaza, serikali hujitokeza na vitengo vya usalama kutangaza kwamba hayo maandamano ni haramu. Hapa ndipo tatizo lipo na linachangia malumbano baina ya wananchi ambao wanaona haki zao zinakiukwa na maafisa wa polisi ambao wamepewa amri ngumu kutoka kwa serikali kukabiliana na waandamanaji.
Naam. Naam, Musamali, kwa kifupi tu hapa tulipofikia kunaweza kuwa na hali ya kuweza kufanya mazungumzo badala ya kutegemea nguvu za kiusalama?
Kwa kweli tunaweza kuwa na hali ya kuwa na mazungumzo. Jambo ambalo tungependa kuhimiza serikali ni kuzingatia katiba ya 2010 ambayo iliwapa wananchi uwezo wa kufanya maandamano ilmradi maandamano yawe ya amani.